Rais Dr. John Magufuli ameiomba Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kuendelea kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa mipango na miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mpango wa uzalishaji wa nishati ya umeme unaotarajiwa kufanikisha ujenzi wa viwanda pamoja na barabara za ndani na nje ya Tanzania.
Rais Magufuli amesema hayo katika mazungumzo yake na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB Dr. Frannie Léautier Ikulu ndogo ya Chamwino mkoani Dodoma, na kuishukuru benki hiyo kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya Tanzania, hususan mikopo iliyowezesha ujenzi mkubwa wa barabara. Tujiunge na mwandishi wetu Upendo Wela mwenye taarifa zaidi.
Ikulu ndogo ya Chamwino mkoani Dodoma, ugeni kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ukiongozwa na makamu wa rais wa benki hiyo Dr. Frannie Léautier kukutana na Rais John Magufuli. Katika mazungumzo yao, makamu huyo wa rais wa benki ya ADB amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa alizozianza katika kujenga uchumi wa Tanzania na kuimarisha ukusanyaji wa mapato.
Na mipango, kwa sababu kabla hata Mheshimiwa Rais hajawa rais alikuwa ni waziri ambao anaangalia mipango mbalimbali, kwa hiyo anaifahamu sana hii mipango ya ADB. Rais wa African Development Bank yeye anampenda sana rais wetu hapa kwa sababu anaona kwamba yeye ni mtu wa matekelezo, execution. Kwa hiyo yeye pia kwa sababu anaomba kwenda haraka haraka ili tuweze tusibaki nyuma. Tumeona kwamba kuna nafasi nyingi sana za kufanya kazi pamoja kati ya nchi ya Tanzania na African Development Bank.
Akizungumza kando ya mazungumzo hayo, naibu waziri wa fedha na uchumi Dr. Ashatu Kijaji amesema AFDB imekuwa ni mdau wa maendeleo ya Tanzania hasa katika swala la miundombinu.
Mradi huu tunaona unakwenda vizuri na wametuhakikishia pesa zote zimeshakuja, na mradi huu mpaka itakapofika mwakani mwanzo wa mwaka 2017 kipande hiki kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Afrika, ni fursa nzuri kwa Watanzania, wanaweza kusafiri kwa gari kutoka Afrika ya Kusini mpaka wakafika Cairo kupitia hapa kwetu Tanzania. Kipande hicho kinakamilika soon.
Benki ya ADB imepitisha miradi mikubwa mitatu kwa ajili ya Tanzania ambayo ni ujenzi wa nyumba za makazi, utoaji wa mikopo vijijini kwa ajili ya kuendeleza kilimo na maeneo ya uchumi kupitia benki ya CRDB na kukiendeleza chuo kikuu cha kumbukumbu ya Nelson Mandela kilichopo Arusha, ambapo benki hiyo itatoa dola za Marekani milioni 4 kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2017.